Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
We.
Bwana, nimerudi tena.
Aha.
Yesu, nakushukuru.
Sauti ya jala yai hiyo eh?
Na bado chai haijanywa.
Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, we
We.
Yesu, nakushukuru.
Yesu, wengine sijui,
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
nimejua
Turudie tena hapo.
we Bwana, Bwana Yesu,
Bwana, nimerudi tena.
We.
Yesu, we Yesu, mengine sijui,
Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua
nimejua.
Menitende.
umenitendea.
Namba yako ni simu ni sifuri ngapi? We! We!
Watamkosa.
We!
Wakati vilabu vikiwa vinafanya usajili wa wachezaji, kuna watu wamekaa kwenye TV sasa hivi hapa wanafanya usajili.
Yaani nakwambia hapa kuna watu wanataka usajili, lakini kuna wale wasajili wengine wanataka kujisajili.
Wanataka kujisajili.
Jamani, karibuni sana.
Sasa kuna yule bro anaingiaga.
Thank you.
Ah, yule yule. Afu mwangalie mpole. Bro, pale unaingiaje pale?
Kwa hiyo mpaka tukuanzishie au pale unaingiaje pale?
Unapoingiaga wewe? Au mpaka kuanzishie huko?
Pale nani
Twende sasa, hebu twende. Hivi unaingiaje pale?
nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja uliloli.
We sikiliza maneno hapa jamani.
Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Umenitendea. Mtunzi ni nani kwa hapo?
Mimi ni Msamaria.
Ah, kuna ngoja ngoja, umeona hapa? Yaani dada kaubeba wimbo sana. Yaani dada kaubeba wimbo, kasikia kuna kitu Mungu au kuna kitu Mungu kafanya. Yaani ulimwona Sam?
Kuna kitu.
Kaka kaka mimi ni Msamaria, dada yuko mimi ni Msamaria. Yaani namuona kabisa.
Lazima kuna kitu.
Kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Jamani, hongereni sana.
Thank you.
Kachomokea igari.
Karibuni sana jamani.
Amen.
Nasikia jana mmekinukisha kweli pale Taifa. Kilikuwa kitu kizuri sana. Hivi mlianza kujua kwamba wimbo wenu mnapendwa lini?
Meneja.
Sisi kwa kweli tangu tuko tunafanya composition, tangu tunaandaa mwimbo, tangu tuna perform kanisani, ulikuwa umepata kibali.
Kwa mlikuwa mnaanza huu wimbo mlikuwa mna perform church kabla sisi kuona kwenye YouTube.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yes.
Zaidi ya mwaka?
Yeah.
Mm.
Hongereni I say.
Asante sana.
Thank you.
Nasikia eti mtunzi ni mtu wa Morogoro kweli? Ila ni member.
Yes.
Ni mtu wa Morogoro.
Majukumu tunampeleka Morogoro.
Majukumu yamempeleka Morogoro, alikuwa tuko naye pale tunaabudu pamoja, lakini akapata kazi Morogoro. Akiwa kule Morogoro akaweza kutuandikia nyimbo akatutumia, then tukaendelea kuifanyia kazi.
Mimi nilivyoona mara ya kwanza nilikuwa na maswali mawili. Hii ni kwaya, bendi, team, praise team ama ni nini?
Praise team au kikundi cha mtu binafsi, afu ni backing vocal.
Nilijiuliza hayo maswali.
Ndio.
Tupo wapi? Ni kwaya, praise team, team au ni nini?
Okay, hii ni praise team ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Mbeya Forest ya kwanza.
Kwani kuna ya pili na ya tatu na ya nne?
Yes, kuna forest nyingine mpya.
Forest ya mpya.
Mpya.
Kwa hii ni forest ya kwanza.
Ya kule kule Mbeya?
Yes.
Kabla ya mpya ilikuwa ya kwanza.
Na wanajiita Forest. Na wanajiita Forest.
Yes.
Forest ya mpya.
Ilitangulia hii ya kwanza ambayo ni
Lile eneo linaitwa forest ya zamani,
Inaitwa Forest.
nani? Old Forest.
lakini sisi tukaona ile kutembea na ile neno ya zamani tukasema
Sio sawa.
Mungu akaa.
sio sawa.
Haina swaga kwanza.
Yes.
Kwanza haina swaga.
Yeah.
Sisi tukasema kwamba tutakuwa kizamani zamani, kila kitu kitakuwa old. Sasa sisi ya kale yote yalipita, yamekuwa mapya, tukajiita forest
Yes.
Forest ya kwanza.
ya kwanza.
Kutoka kwa mchungaji nani tumpe mashavu bwana.
Mchungaji wetu anaitwa Tobias Tambikeni.
Tambikeni. Juzi tulikuwa, huyu ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa Pastor Tambikeni.
Ah, okay.
Mmekutana hapo wote.
Tulikutana juzi kwanza. Kwanza tulianza kuyajenga nikiwa Mbeya kwenda kusali siku hiyo. Tukapanga bwana, ndege yangu ikazingua. Kwa hiyo ikabidi niondoke Mbeya mapema. Lakini juzi nilikuwa ninapiga sherehe moja pale, alafu pastor mwenyewe alikuwepo, Pastor Tambikeni. Tukajenga, nikawa na kijana wangu hapa tukazungumza, lakini sasa tukasema bwana, hili jambo hatukulizungumzia kiukubwa namna hiyo. Kwa bwana akafanya jitihada kubwa sana nijue kwamba timu ishafika kwanza. Nimwambia tu imefika mwanangu, nikamwambia yani Mungu amekuleta makusudi. Tukalimaliza. Leo tumefurahi sana kuwa na forest ya kwanza mahali hapa.
Amen.
Mna
Yaani wakati tunaongea Sam, hii forest ingenikuta wakati tumewasha Chomoza TV ingepata shida sana.
No, utakuwa na wimbo mkali sana wakati huo.
Yes.
Yaani kuna wimbo mwingine mkali utakuja.
Mkali utakuja zaidi ya huu. Nimekubali.
Asema Bwana wa majeshi.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen mtu Mungu.
Amen.
Ulikuwa na swali?
Huu wimbo ni kati ya nyimbo ambazo zimewa introduce kwa sisi Dar es Salaam. Kuna forest ya kwanza najuaga mkiingiaga mahali kama kawaida mnaamsha. Lakini kwenye media na kwingine wimbo huu ndio umewatambulisha, na kuna mialiko hapa na pale huwa inatokea na umesababisha. Kwa mimi ni MC wa maharusi, ukiingia tu sema na ule wimbo ule haujui sasa.
Au hujui jina.
Nasikia ule Bwana, naambia huo huo.
Huo huo.
Naambia ule wa forest ya kwanza. Sasa sio huo. Yaani ukitaja jina wanaona kama sio.
Ukitaja jina kama Forest ya kwanza, ule bwana nimerudi tena ule.
Ni wimbo ambao unabeba mtu afanya shukrani. Nyinyi huwa mnajisikiaje binafsi kama kikundi mnapoona Mungu amewafanyia nafasi kupitia wimbo huu?
Kwanza tuseme tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya upendeleo. Ni nafasi ambayo Mungu ameifanya.
Weka wewe ni MC, weka mic vizuri.
Ni nafasi ambayo Mungu amefanya, tunasema ni golden chance. So wenyewe ukijisikia vile watu wanavyopokea kwa ukubwa, unajisikia wow, kwamba hili Mungu nalo amelitenda.
Toka mmetoa nyimbo kuna sehemu ambazo mlienda ambazo hamkutegemea, yani da leo tunakanyaga hii chechi. Kuna mahali mmeenda au ukiacha uwanja wa Taifa jana?
Mialiko ni mingi, lakini kwanza tulikuwa tunaangalia kuweka zile taratibu vizuri, uanze wapi kufanya kitu. Sababu unajua unaweza kukurupuka kufanya kitu afu mambo yakaharibika kwa mapema. Kwa hiyo ni vizuri kujipanga kabla ya kufanya mambo ya taifa ndo ya kwanza kufanya.
Huyu kwetu ndo mtu wa hekima. Yaani kwa mfano tukisungwana zungwana huko ndani, ana uwezo kuweka mambo sawa. Kwa nini nazungumza hivi? Wewe unakumbuka tulikuwa tunaongea ufuele, tulikuwa na wewe sasa na Evans last week. Ukaniambia kuna ile kwaya ile. Ile kwaya ile ambayo ilikuwa ije kwenu. Alafu pastor akabana. Mimi na pastor anaitwa nani?
Tambikeni.
Ni mtu mzima sana.
Mtu mzima lakini Yankee, moyo ni Yankee.
Moyo ni Yankee.
Umri tu ndo kilomita zimetembea.
Umri ndio Ah, sawa. Naomba angalizo. Hawa watu wanatumika. Asifanye kama nimemaliza sababu umenielewa. Hii sasa hii hamwezi kuelewa hii kodi tunayoongea mimi na ndugu yangu. Isiwe hivyo. Pastor waache mtoke na kitu.
Nitafika mbali.
Bahati nzuri na yeye yuko kwenye mtazamo huo.
Ila sasa hiyo hivi sio kutokea event pale kanisani ya muhimu afu akawaambia mnakuwa mbaki hapo afu kumbe kuna mwaliko fulani kule. Nyumbani kwanza. Yaani nyumbani kwanza. Kulikuwa kuna jambo nyumbani mnabaki.
Kama kutoka kwa vifaa.
Wewe anakuficha mambo mengine. Kama kutoka kwa nini?
Kwa vifaa. Moja kati ya kitu ambacho anko mwenyewe alishangaa ni investment ambayo imewekwa kwenye live recording yenu. Ilichukua muda gani mpaka kufanya kitu kama kile? Na kwa sababu haikuwa hamkufanya live recording yenu ya wimbo huu, haikuwa ni nyimbo moja tu, si ndio?
Ndio.
Yes.
Ilikuwa ni nyimbo nyingi, sio wimbo huu mmoja, si ndio?
Mm. Yes.
Iliwachukua muda gani kufanya maandalizi? Na kwa nini mliwekeza vile?
Kwanza huu ni mchakato ambao umechukua karibu miaka 4 5. Mwaka 2019 tulianza live recording ya kwanza ambayo na wimbo ulikuwa unafahamika maarufu kama Yesu wa Thamani. Ilienda kidogo lakini sio sana. Hii ni live recording ambayo imechukua budget karibu ya milioni 57 60 ambayo uwekezaji wake kanisa ameshiriki kwa 100%. Ni ile hali ya kanisa kukubali kujitoa kwamba kwa kila tulicho nacho hiki tukiweka hapa kinaweza kikaleta matunda. Kwa hali hiyo ilikuwa ni kanisa kwa ujumla, praise team wenyewe walijitoa sana, mchungaji ndo kabisa usiseme, yeye ndo kipaumbele wa kwanza kwenye kila analojua.
Labda niongezee hapo ni kutokana pia na maono ya mchungaji wetu, ni mtu ambaye anapenda ibada sana na kwa kusifu na kuabudu.
Yes.
Kwa ule moyo wake ndio umeambukiza kwa kanisa zima, kwa watu wamekuwa ni wepesi kujitoa, ndio maana mambo yanaenda na ibada hii zinafanikiwa sana.
Sawa, mna featuring na waimbaji wakubwa, sio?
Ndio.
Mna nani wa kwanza?
Kuna Boaz Duncan, kuna Ambwene Mwasongwe, kuna Paul Clement, Joel Lwaga, wote tumefanya nao.
Boaz Duncan. Najua wakati mnawashirikisha hao watu wa Mungu kuna picha mlikuwa nayo kichwani.
Ndio.
Na wakati mnaanza kurelease nyimbo, pengine labda mlitegemea hizo nyimbo ambazo mmewashirikisha au magwiji zingewafikia watu. Kwenu wimbo huu ambao mmeimba nyie tu, ambapo hakuna sura ya mtu ambaye ni maarufu au Watanzania walikuwa wanamfahamu before, kufanya vizuri sana. Hii imewatengenezea nini? Jibu tu.
Labda nirudi nyuma kidogo. Hawa watu tuliowashirikisha waimbaji wakubwa ambao umewasema, sisi hatukuwashirikisha tu kwa ajili kwamba tuweze kupata platform. Wale ni part ya family yetu. Ndio maana karibia kila ibada ambazo tunaziandaa sisi kule tumekuwa nao, na ni miaka mingi sana tumekuwa tukishirikiana nao. Na wapo ambao wametokea pale, yani wamepikiwa pale.
Kama nani?
Mfano kama Ambwene Mwasongwe, Joel Lwaga, wakati wanasoma wote wako pale, walikuwa katika malezi ya mchungaji wetu Ntambikendo.
Ambwene.
Okay.
Kwa wale ni sehemu ya familia. Kwa hata hizi nyimbo unavyoona zinaendelea, hata kama hawapo, lakini pia wana mchango mmoja au mwingine.
Yes.
Kwa hiyo tuko nao pamoja kama familia.
Sawa.
Kama Joel Lwaga ni moja ya waasisi wa hii Praise Team.
Yeah.
Na ni moja ya walimu nadhani wa kwanza kwanza Praise Team.
Yes.
Okay. Kwa hiyo ni kitambo. Hapo kuna watu ambao mmeanza pamoja, si ndio?
Ndio.
Mmeanza pamoja, si ndio?
Yes.
Wameanza pamoja lini mama?
Yaani wameanza pamoja. Praise team inapoanza.
Ah, wengine wamekuja njiani. Kuna wengine wamekuja njiani.
Ah, okay. Walioanza pamoja ndio wanauliza kwamba wapo hapa.
Wapo.
Wapo, Yeah.
Brother.
Ah, okay. Brother, kwa hiyo wewe una historia nzuri kuanzia mwanzo. Sawa.
Mimi nilikuwa naangalia tu wakati wanajibu nikaenda mbali sana. Nikagundua Samu, matarajio ya jambo linaweza ikawa sifo tofauti.
Tofauti kabisa.
Yaani ukiangalia zile nyimbo pale ambazo ziko YouTube, alafu ukiangalia wimbo ambao umewatangaza, yaani una kitu kile tofauti. Nadhani hata wakati mwandishi anaandika ule wimbo hakutarajia kama ya kuiona hii picha kama wimbo utakuwa wimbo mkubwa.
hakutarajia hakuiona hii picha
Kwa takribani mko watu wangapi kwenye Praise wote? Kwa sababu najua nyinyi hapa ni wachache ambao mmekuja. Mko mnaweza mkakadiria mko kama wangapi?
Tangu tumeingia. Alikuwa rekodi zake tu.
Sisi praise team yetu ina watu zaidi ya 50.
Ina zaidi ya watu 50.
Yes.
Okay. Na humu ndani kuna music director, kuna walimu humo humo ambao wanaisababisha kwa inaenda mbali.
Yes.
Hongereni sana jamani watu wa Mungu.
Kuna watu wa media.
Hongereni sana.
Hapa tuna walimu
Amida sina kujua ni wewe. Nafikiri kuna mtu mwingine
Kubwa sana.
Hapa walimu mko wangapi hapa?
Watatu.
Watatu.
Nani teacher?
Wewe unashika mic.
Ndio maana mpole. Mr. Finance nimempa tu jina. Ni mwalimu? Hebu mpe mic. Bwana, kumbe wewe ndio teacher kabisa pale.
Hapana, mwalimu msaidizi.
Ni mwalimu msaidizi kwenye sauti nini?
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu.
Mwalimu.
Hongera sana brother. Unaonekana kama una hekima lakini sijui kama ni kweli au mimi tu hisia kwa sababu ya huo mwili.
Mpaka tuliokuwa
Mbona
Sio kweli.
Sio kweli. Wadada wamekataa. Wadada wamekataa.
Huyu hapa.
Umeona? Umeona? Poe, si poe? Mr. Poe? Ndio, inaonekana. Ogopa sana watu wa kimya.
Suti na kudanganya bro.
Ah, we hamna. Mimi unajua mimi ngoja nikwambie.
Yaani sasa kwa sababu Paul Clement mpole.
Ah, we po.
Unaona sasa.
Brother Jimmy waliposema kwamba hekima wamemnyosha huyu, wenyewe wameitafsiri vingine. Wanachomaanisha upole, huyu ni mpole, yeye sio mpole, lakini sio kwa maana hiyo ya hekima.
Mwalimu
Tunamjua na tunampenda.
Na mnampenda, lakini huku
Tunampenda.
Wadada wengi wanapenda ukarimu.
Huyu akipiga huyu anapoa.
Yaani sasa hivi dada pale chorus yake huwa anairudia, nimemwambia ufue, anairudia mara kadhaa nyuma.
Ili weje sasa na yeye uliza swali.
Namsikiliza.
Maelezo mengi huyu dada nini?
Sawa.
Sawa.
Mmejipangaje kuhakikisha hii familia inaenda pamoja kwenye vision ile ambayo mko nayo?
Mwalimu basi angalau naye aongee basi.
Kwa kwanza tunachomshukuru Mungu Lengo letu kubwa sisi ni ibada. Na kujipanga kwetu ni kwa sababu ya yani ile ibada inayotufanya tuwe pamoja. Na tunakuwa na imani kubwa au tunakuwa tuna ujasiri kwamba tutafika mbali kwa sababu ni watoto tunaolelewa pamoja na lengo kubwa ni ibada.
Ukizungumza Sam pamoja na Evans kuhusiana na kwaya, tukija kwa
Unaongelea kwaya, unaongelea praise team, vitu vitu tofauti. Kwaya ni revival au ile Victory Singers?
Unajua hapo okay. Mimi anyway, kuna tofauti kati ya praise na kwaya?
Praise haina bass.
Nini?
Praise haina bass.
Praise haina bass.
Haina sauti ya nne.
Praise wanasema ni kikundi cha kusifu na kuabudu.
Kwa hamna sauti ya nne.
Yaani sio lazima. Kwa hawezi kusema haina bass. Kwa lazima bass iwepo.
Hapo itabidi tuwe na mjadala mrefu sana. Kwa kutofautisha.
Yaani kutofautisha hapo unajua ni kipengele sana. Najiona nikisumbua pale Mbeya sasa hivi.
Labda niseme
Sio kwa ubaya, sio kwamba ni sifa, lakini kwa kibali mlichokipata cha huu wimbo, jamani, najiona kabisa kwamba tasumbua pale Mbeya kidogo.
Kwa kadri Mungu ambavyo anatusaidia kusonga mbele.
Haleluya. Jibu la Kinyakyusa afu la KTAG.
Kadri Mungu ambavyo anatusaidia kusonga mbele, tunajiona kupelekwa level fulani ambayo ni tofauti.
Amen.
Unampenda sana Angel Benard eh?
Kawaida.
Yaani ulikuwa unamfuatilia huko nyuma?
Wakati niko mdogo.
Ah, basi sawa. Na maana yangu.
Yaani mimi katika vitu ambavyo napataga tabu ni mtu akiniambia nilikuwa nakufuatilia nilivyokuwa mdogo.
Kwa nini sasa?
Wewe tangu niko mdogo nakufuatilia afu unafanya mazungumzo kweli?
Kwamba tangu uko mdogo?
Yaani tangu niko mdogo bro nilikuwa nakufuatilia sana. Alafu ifika siku unaongea naye yule alikuwa anafuatilia akiwa mdogo. Wewe bado upo pale pale.
Tumalizie jamani ili tuweze kuendelea na kitu kingine hapa. Mimi niseme tu kwamba nyinyi mmepata kibali kwa watu ambao wanawafuatilia huko YouTube. Mkifanya ili sasa ni mimi. Mkiwa mnafanya hizi live recording, mkiweza kutengeneza zikafika 6644, niamini mimi ninachowaambia.
Dakika.
Dakika. Kwa sababu nyimbo inaweza ikawa ni nzuri. Anajisemeaga sana. Sasa ina dakika 11. Kipindi ni lisali moja. Hivi unaichezaje hiyo nyimbo? Na kufanya interview zingine, mnisaidie. Kwa wale wataalamu wa kutengeneza mziki na wajua na watunzi, jamani, boresheni boresheni fika dakika 4. Najua ni ngumu, kuna kunogewa kwa sababu live sinajua inavyokuwa ikinogewa tu rudia vile.
Baba wanatengeneza siku hizi wakifanya wanatengeneza version mbili.
Ah, siku hizi wanafanya version mbili.
Version ya media na version ya Roho Mtakatifu.
Na version
ya Roho Mtakatifu.
Tumalizie Samu hapa.
Social media account za kwenu mtu akitaka kuwafuatilia.
Okay, mtu akitaka kutufuatilia kuna Instagram, YouTube, Facebook, zote tunatumia Forest ya Kwanza Praise Team.
Forest ya Kwanza Praise Team.
Ndio.
Na namba mtu anataka kwa ajili ya mawasiliano, kualika kwenda kwenye ibada za kwenda kuhudumia.
Ndio.
Namba ya simu?
Namba ya simu ya kwanza ni mchungaji, naongelea moja kwa moja.
Itaje taratibu kama
0756 92 95 10.
Tena taratibu.
0756 92 95 10.
Hiyo ndio namba ambayo ikipigwa direct.
Namba ya pili,
Mchungaji kai kwenye maombi. Namba ya pili?
Namba ya pili ni 0715 74 26 00.
Tena.
0715 74 26 00.
Kuna mrembo anaitwa Devota anawatazama.
Ngapi niangalie siko. Mama Samia naye anawatazama.
Na upenda sana wimbo wa huo jamani. Uwi, Mungu awabariki.
Amen.
Basi tumalizie na ile pale unavyoanza, alafu tuitikie, tukate, alafu tuje kwa kaka pale, alafu tuage.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, we Yesu, Wengine sijui,
Yesu, nakushukuru. ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, we Yesu, Mengine sijui,
Yesu, ila hili Bwana umenitendea.
nimejua
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda.
Wale wengine kena,
mimi sijui,
ila nachojua
kwangu umetenda, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Mimi ni
Msamaria tu,
mtu wa makabila mengine,
wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
We chawe. We.
Wenye ukoma tulikuwa 10, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Sawa.
Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako na heshima kwako, umenitenda wema,
Umenitendea
umenitendea wema. Baba, utukufu kwako Yawe na heshima zote, umenitenda wema, we Baba, we Yesu, wema.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo.